Taarifa kwa umma. Maazimio ya Mkutano Mkuu Taifa wa pili wa Chama cha ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu viongozi. Tarehe 14 na 15 Machi mwaka 2020, chama cha ACT Wazalendo kilifanya mkutano mkuu wa taifa wa pili katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Tunashukuru kwamba mkutano huo wa kihistoria ulioendeshwa kwa viwango vya juu ulifanyika kwa amani na kwa mafanikio makubwa. Bila shaka, kwa namna ulivyoandaliwa na kuendeshwa, mkutano mkuu wa pili wa chama chetu umethibitisha nguvu ya chama kimtandao na uendeshaji wa mambo. Katika siku mbili hizo, wajumbe wa mkutano mkuu walifanya maamuzi na kufikia maazimio mbalimbali yanayogusa uendeshaji wa chama chetu na siasa za nchi yetu. Maazimio makuu ya mkutano mkuu taifa wa pili wa chama chetu ACT Wazalendo yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, maboresho ya katiba ya chama. Kwa kauli moja, wajumbe wa mkutano mkuu waliridhia maboresho ya katiba ya ACT Wazalendo ili kuongeza ufanisi na kuimarisha chama chetu. Maboresho hayo ya katiba yanalenga pia kutekeleza matakwa ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ambayo pamoja na mambo mengine yanavitaka vyama vya siasa kurekebisha katiba zake ili kuendana na sheria hiyo. Maboresho ya katiba ya ACT Wazalendo pamoja na mambo mengine yamezingatia usawa wa kijinsia na uwiano wa pande mbili za muungano. Pili, hesabu za chama za miaka mitano. Mkutano mkuu wa taifa ulipitia na kupitisha hesabu za ACT Wazalendo kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita, yaani mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Mkutano mkuu ulisisitiza juu ya haja ya chama cha ACT Wazalendo kuendeleza utamaduni wake wa uwazi, yani transparency, katika usimamizi na matumizi ya fedha za chama. Tatu, uchaguzi wa viongozi wakuu wa kitaifa. Mkutano mkuu ulichagua viongozi wakuu wa chama ambao kwa mujibu wa katiba wanapaswa kuchaguliwa kila miaka mitano. Viongozi waliochaguliwa ni ndugu Zitto Kabwe, kiongozi wa chama, Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti, ndugu Dorothy Semu, makamu mwenyekiti bara, na ndugu Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti Zanzibar. Halmashauri kuu iliwachagua pia wajumbe wa halmashauri kuu, chombo cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu. Ni jambo linalotia moyo kuwa kati ya wajumbe 15 wa halmashauri kuu waliochaguliwa, 8 ni wanawake ambao ni sawa na asilimia 53. Hata kwa wajumbe wa kamati kuu ambao jana wamechaguliwa na halmashauri kuu, kati ya wanane, wanne ni wanawake sawa ambao ni asilimia 50. Bodi ya wadhamini wa chama chetu, chombo kikuu cha kusimamia fedha za chama na mali nyingine za chama, kina uwakilishi mkubwa wa wanawake kuliko wanaume. Kati ya wajumbe 9 wa bodi ya wadhamini, watano ni wanawake ambao ni sawasawa na asilimia 55. Kwa hakika ACT Wazalendo kimethibitisha kuwa ni chama kinachojali usawa wa kijinsia kwa vitendo, kwa kuwachagua na kuwateua wanawake Kwenye vyombo muhimu vya kimaamuzi na nafasi mbalimbali za kimkakati. Vijana pia wamepata nafasi ya kipekee kwenye nafasi na vyombo mbalimbali vya kimaamuzi. ACT Wazalendo tunaamini kwamba vijana baada ya kupata malezi ya kiuongozi wanastahili kuaminiwa kwa kupewa nafasi za kuonesha vipaji vyao. Nne, ushirikiano na vyama vingine vya siasa. Mkutano mkuu kwa kauli moja umeunga mkono ushirikiano wa chama cha ACT Wazalendo na vyama vingine vya siasa katika uchaguzi na katika kulinda na kupigania demokrasia. Mkutano mkuu wa taifa umeazimia kuwa chama cha ACT Wazalendo kishirikiane na vyama vingine makini vya siasa na makundi mbalimbali ya kijamii kutekeleza azimio la Zanzibar la mwaka 2018 ambalo lilisisitiza juu ya kuundwa kwa mshikamano wa makundi mbalimbali ya kijamii, yani Grand Coalition, katika kupambana na udhalimu, dhulma na udikteta wa CCM. Tano, Tume Huru ya Uchaguzi. Mkutano mkuu ulisisitiza juu ya ulazima wa chama kushirikiana na wadau wengine wa demokrasia kupigania Tume Huru ya Uchaguzi. Licha ya changamoto zilizopo katika mfumo mzima wa kusimamia chaguzi zetu, mkutano mkuu uliweka bayana kwa chama hakitasusia uchaguzi. Kwetu ACT Wazalendo, huu ni uchaguzi muhimu sana. Kwa upande wa Zanzibar, ni dhahiri kuwa CCM imeshafahamu kuwa haiwezi kushinda uchaguzi. ACT Wazalendo tumejipanga na kujizatiti kuhakikisha kuwa tunalinda ushindi wetu kwa gharama yoyote. Kwa upande wa Tanzania Bara, chama kimejipanga kuhakikisha tunashinda viti vingi zaidi vya udiwani, ubunge na kuongoza halmashauri na kushirikiana na vyama vingine makini vya upinzani kuhakikisha CCM, chama kilichochoka, kinaondoka madarakani. Hayo ndiyo maazimio ya mkutano mkuu wa taifa.
Asante. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tuwashukuru kwa kuja kwa wingi na tumefanya kazi pamoja kama katibu mwenezi, tuwaage. Sasa tunakwenda kwenye ukatibu mkuu na tunaamini kwamba tutashirikiana vizuri katika nafasi hiyo. Sasa mwenyekiti amesema kwamba katika kikao cha halmashauri kuu jana safu ilikamilika, na amegusia kwamba tumefanya pia uteuzi wa makatibu na manaibu katibu wa idara mbalimbali za chama chetu. Kwa hiyo nitasoma kwa sababu wao mtakuwa mnafanya nao kazi mara kwa mara, nitasoma zile idara, nani amechukua idara gani upesi upesi. Kama alivyosema mwenyekiti, tunazo idara 10. Kwa hiyo idara ya kwanza ni idara ya sera, utafiti na mafunzo. Katibu ni ndugu Idrisa Koweta na naibu katibu ni ndugu Hassan Jan Masud. Idara ya pili ni idara ya habari, uenezi na mahusiano na umma. Katibu ni ndugu Salim Abdalla Bimani na naibu wake ni ndugu Bimani. Naam, asante. Naibu wake ni ndugu Janet Rite ambaye anaongoza press conference hii. Idara ya organization na wanachama, katibu ni ndugu Shaweji Mketo na naibu wake ni ndugu Omari Arishe. Idara ya nne ni idara ya fedha na uchumi, katibu ni ndugu Recho Kimambo na naibu katibu ni ndugu Abdalla Bakari. Idara ya tano ni idara ya kampeni na uchaguzi, katibu ni ndugu Mohamed Masaga na naibu wake ni ndugu Muhene Said Rashid. Idara ya sita ni idara ya haki za binadamu na makundi maalum, katibu ni ndugu Mbarara Maharagande, tunaye hapa, na naibu wake ni ndugu Pavu Abdalla. Idara ya saba ni idara ya amani, katibu ni ndugu Mohamed Bab na naibu katibu ni ndugu Mohamed Nur. Idara ya nane ni idara ya bunge, baraza la wawakilishi na serikali za mitaa, katibu ni ndugu Ahmad Musa Yusuf, tunaye hapa, punga mkono. Naam.
Naibu wake ni ndugu Edgar Francis Mkosamari. Idara ya tisa ni idara ya mambo ya nje. Katibu ni ndugu Fatma Fereji na naibu katibu ni ndugu Bonifasia Mapunda. Na idara ya mwisho ni yenyewe hii kikatiba inachukua jina la kamati ya uadilifu. Katibu wake ni ndugu kamati ya maadili.
Kamati ya maadili.
Katibu wake ni ndugu Kuruthumu Mchuchuri na naibu katibu ni ndugu Sefu. Mchuchuri yupo, punga wakuone bwana. Sogea karibu hapo. Uonekani huko. Njoo bwana.
Wewe mfupi wanao, wewe mfupi wanao.
Uonekani huko. Huyo ndio katibu wetu wa idara ya maadili na naibu wake ni ndugu Sefu Amadi Suleimani ambaye naye yupo. Asante sana mwenyekiti.